Umevaa glove kwenye mkono wako. Hiyo glove inahusiana
Naam, ni glove hii tukaa leo tuko kwenye siku ya kuadhimisha uhuru wa Tanzania miaka 63. Sisi kama DECOHAS tulikuwa na kampeni ya kupendezesha mazingira yetu kwa kupanda miti.
Maana yake ni kwamba mmeungana na mkuu wa mkoa wa Dodoma Mama Rosemary Senyamule katika kuifanya Dodoma kuwa mkoa wa kijani.
Naam.
Ndio.
Ndicho ambacho tumekifanya wanafunzi wa DECOHAS kwa kupanda miti kuzunguka mazingira yetu.
Na uko msemo unaosema Dodoma ni fahari ya Watanzania, kama ambavyo mkuu wetu wa mkoa wa Dodoma anatuhamasisha Watanzania kuendelea kupanda miti. Na unamwambia nini Mtanzania ambaye yeye yuko Dodoma lakini hajashiriki kwenye haya maadhimisho ya kuifanya Dodoma kuwa mkoa wa kijani?
Kwanza kabisa ningependa kutoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Dodoma.
Ndio.
Kama tunavyojua mazingira ya mkoa wetu ni mazingira ya semi desert, wanasema ni nusu jangwa.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye kipindi cha mvua kama hiki tukiwa tunapanda miti tunarahisisha kuweka mazingira yetu kuwa safi pamoja na kuweza kuzuia mambo kama mmomonyoko wa udongo na vitu vingine.
Bwana, asante sana. Hizi ni habari kutoka hapa Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi DECA. Tunakuletea moja kwa moja matukio haya. Ni chuo cha DECOHAS tukiwa katika kuunga mkono harakati za mkuu wa mkoa wa Dodoma Mama Rosemary Senyamule katika kuhakikisha mkoa wetu wa Dodoma na jiji letu linakuwa la kijani. Sisi kama DECOHAS, the bright future you need, tumemuunga mkono mama na tunahakikisha kwamba Dodoma inakuwa kweli fahari ya Watanzania. Asante sana. Kwa majina naitwa Andrew Chilasa, Rais wa Serikali ya Wanafunzi DECOHAS. Tukutane tena wakati ujao.